Ili kumshukuru Mungu kwa mema mengi anayotujalia na zaidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya majukumu anayotupatia kama kina baba katika jamii, katika familia na katika kanisa. Atujalie neema na utashi imara na desturi ya kufanya kazi. Kufanya kazi hiyo ambayo ni sifa na tabia ya Mungu, sifa na tabia ya Mungu. Na kwa kuwa na kwa kumuomba Mungu atujalie utashi wa kufanya kazi, hivyo hivyo tunamuomba atuponye kilema cha uvivu. Tusali pia tukiwaombea wale wote ambao wanafanya shughuli mbalimbali zinazojenga kanisa, zinazojenga nchi, wale wote wanaowasimamia au wanaofanya hizo kazi, nikimaanisha wasimamizi, waajiri na wengine wote. Na pia tumuombe Mungu abariki kazi za mikono yetu. Kupitia kazi hizo zote mwanadamu abarikiwe na Mungu atukuzwe. Tukiwa na nia hizo, tuunganishe na nia zetu binafsi, kujiombea sisi wenyewe, kuziombea familia zetu, kuwaombea wale waliowekwa chini yetu na kuombea pia wale waliotuomba sala zetu, ili Mungu mwema atujalie hayo mema tunayoyatamani.